Kwaya na Ibada ndani ya MBCI Radio.
Nakaza mwendo nifikie mene ya thawabu ya wito mkuu ambaye Mungu amewaandalia wote watakaoshinda vita vya imani. Nakaza mwendo nifikie mene ya thawabu ya wito mkuu ambaye Mungu amewaandalia wote watakaoshinda vita vya imani. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Mwisho wa mambo yote tutavishwa taji ile ya johari, baada ya mateso yote hapa duniani. Tukaze mwendo, kwani yote yatakwisha. Mwisho wa mambo yote tutavishwa taji ile ya johari, baada ya mateso yote hapa duniani. Tukaze mwendo, kwani yote yatakwisha. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu. Jipeni moyo, mwamini Mungu, machungu yote yatakwisha. Tukaze mwendo, safari bado, kitambo tutafika pale. Mungu yu pamoja nasi, hakika tutashinda vita. Tusife moyo rafiki, vita si vyetu, ni vya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Vita tutashinda.
Anasema vita lazima tutashinda.
Aha.
Vita si vyetu, vita ni vya Mungu.
Aha. I tell you, what a comfort.
What a comfort, a very good song kutoka kwaya ya Cities Chorale.
Aha. Aha. Aha.
Ni kwaya nzuri sana, ni waimbaji ambao waliweza kuungana pamoja.
Aha.
Ni SDA.
Ambao walikuja pamoja kutoka makanisa tofauti ya SDA na wakaungana wakaform kikundi ambacho inaitwa Cities Chorale.
Yes.
Na tumeona kwamba wanafanya kazi nzuri sana na tumeona ni nyimbo nzuri sana wameweza kukitoa. Na leo hao waimbaji tunavyoongea sasa hivi wako kule kwenye kaunti ya Kisii. Wako wanaendeleza huduma mashinani.
Wow. Evangelism, I'm presuming.
Evangelism yao ya kwenda kuimba nyimbo, kwenda kuhubiri kupitia nyimbo tofauti.
Wow.
Wanafanya kazi nzuri sababu Biblia inasema kwamba neno la Mungu litahubiriwa kote duniani.
I tell you.
Na watu watazunguka kote kuhubiri kutumia njia tofauti. Tuko nao wahubiri, tuko nao vile vile pia waimbaji.
Yes.
Tuko nao pia wanasema kwamba our lives is someone's Bible pia, si ndio?
It's true.
Sasa neno la Mungu linahubiriwa kwa njia tofauti.
Ukweli.
Na wapate hiyo fursa ya kwenda kule Kisii kwenda kuhubiri. Alafu jana waliweza kutoa song, a very beautiful song. Inasema kwamba usinikumbushe. Lakini watakuwa wakituelezea kwa kina. Sasa hivi ako kwa njia ya simu ni kiongozi wa hii kikundi cha Cities Chorale, ako kwenye laini ya simu. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Natumai uko mzima sana kule kwenye kaunti ya Kisii.
Naam, niko mzima sana, namshukuru Mungu.
Ni vizuri sana kama uko mzima. Labda Collins, mimi nakufahamu, labda ukianza kujitambulisha kwa faida ya msikilizaji, unaitwa nani na utuelezee kuhusiana na kikundi chenyu.
Kwanza nishukuru sana kwa mwaliko huu mzuri sana. Katika MBCI Radio. Radio ambayo inatamba. Ambao mimi pia huwa nasikiliza pia mwenyewe. Napenda mafundisho hayo yote sana, yananikuza kwa njia ya kiroho, nyimbo za Injili na mahubiri mazuri sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Collins ni mkazi wa Nakuru, mwimbaji katika kundi la waimbaji linaloitwa Cities Chorale. Jina Cities linatokana na kwamba tuliamua kwamba tunafanya Injili katika miji. Miji kuna giza sana. So na tukasema kwamba tunatoka Nakuru, so hatutakuwa limited Nakuru peke yake. Tutazunguka katika miji yote ya Kenya na miji yote ya mataifa ili tuweze kueneza Injili ya Bwana Yesu Kristo.
Mnafanya kazi nzuri sana.
Naam.
Na leo mko upande gani hapo Kisii?
Leo tuko upande wa Kisii, shule inaitwa Kisii National Polytechnic. Kuna wenzetu akina dada tu, wasichana wadogo ambao wameungana kwa pia nia ya Injili, ambao wanajiita Mission Sisters. Walikuja kuzindua nyimbo zao mpya. Na tukasema kwamba kunapokuwa na jambo kama hilo, makundi haya mengine yanaungana kuwasaidia wengine hata kwa njia ya kifedha, kwa njia ya nyimbo na faraja kwa mayatima, wajane, na hata faraja zingine za hospitali na magereza.
Wow. Kazi nzuri mnafanya. Lakini kwa sasa kuna kibao kwaya mliweza kutoa hapo jana.
Naam.
Na ni kwaya nzuri sana, ni kwaya ambao umeweza kuzungumzia kwamba usinikumbushe.
Naam.
Labda kwa ufupi utuelezee kuhusiana na wimbo huu, kwa sababu kutokana na hii nyimbo Usinikumbushe ni wimbo mzito kiujumbe. Mnaweza kutuelezea kwa kifupi ujumbe mkuu wa wimbo huu?
Naam, asante sana. Kwanza acha nimshukuru Mungu kwa kuweza kuleta ufunuo wa njia hiyo. Na pia kwa kuweza kututunuku kipaji cha kuweza kuandika nyimbo. Julikane kwamba kazi hii ya Injili haifanyiki kwa njia ya mwanadamu. Katika Petero wa kwanza 1:19 hadi 21 sema kwamba hakuna neno ambalo lilikuja kwa njia ya mwanadamu, ama hakuna unabii ambao unatokana kwa njia ya mwanadamu, bali Mungu hunena na watu wake kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwamba tukasema kwamba hata katika huu wimbo wa Usinikumbushe, katika ulimwengu tunaoishi sasa kuna makundi mawili ya watu. Kuna makundi ambao wanafanya yanayompendeza Mungu, na kuna kundi ambalo linafanya kinyume yaliyo mapenzi ya Mungu. Wengine kwa kujua na kwa kutojua. Sasa wale wasiojua tunapata kwamba wanaishi katika maisha ya dhambi, na dhambi na changamoto yao. Na upande huu mwingine wale ambao wanajua, wengine wanahubiri kwa njia ya kukejeli, kwa njia ya kudhalilisha na kuaibisha wale ambao bado wako dhambini. Na hata wale walio dhambini kabisa wanapobadilika, hawa walio ambao walikuwa hata wanahubiria, Hawataki kuappreciate kwamba hawa watu wamebadilika. Hawataki kuamini kwamba hawa watu wamebadilika. Na hata watu wanapojitolea kwa kazi ya Mungu wanapatana na changamoto kubwa. Ukiambiwa wewe juzi umekuwa mlevi, wewe juzi umekuwa msherati, wewe juzi umekuwa mwizi. Sasa na ile inaweza kushusha the self esteem. Ndiposa tunasema kwa sababu ya hayo sipaswi nikumbushwe makosa yangu ya zamani. Kwa hivyo sisi binadamu tuko na shida ya kuwakumbusha watu tu makosa yao. Na tunapowakumbusha tunadhania kwamba kwa sababu ya makosa yao sisi ni wema na tuko bora zaidi mbele ya macho ya Mungu. Na Warumi 3:23 yasema kwamba sote tu wenye dhambi tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, sivyo? Kwa hivyo wimbo huu ni kumbukumbu kwamba hatupaswi kuwakumbusha watu dhambi zao, bali tunapaswa tu kuwaonya kwa njia ya upendo. Na wanapomkubali Yesu Kristo, letu ni kuwachukua, kuwa embrace, kuwatia moyo. Kwa sababu kila mmoja mbegu inapoanguka inamea kwa njia tofauti kwa nyoyo za watu. Pia sisi tulioamini mapema tuwe na subira, tuangalie wengine. Sasa tusikuwe na uwepesi wa kuwahukumu hata watu wanapojikwaa polepole. So tuwe na uvumilivu watu wanapotoka dhambini, waende through that process ya healing mpaka ambapo Roho atawawezesha kabisa kusimama peke yao. Neno linasema kwamba kuna wale wachanga ambao wananyweshwa maziwa na kuna wale ambao washakomaa wanakula nyama. Kwa hivyo hawa wachanga ambao wananyweshwa maziwa, kuna uwezekano sana bado wanaweza kosa kukaa kwa line. So ni uvumilivu upande wetu sisi tuliosimama imara, tuwashike mkono, tuwaombee na tuombe tu kwamba Mungu azidi kuwasongesha ama azidi kuwabariki. Na mwishowe, kwa sababu Mungu ni wa rehema na ni wa huruma, hakuna kile ambacho kitamshinda. Mwishowe watu wanasimama hata kama walikuwa wenye dhambi kiasi gani.
Yeah, ni pongezi sana kwa sababu huu wimbo ambao umeweza kutoka na ujumbe mzito sana, na ni kitu ambacho kina affect hata sana sana ni Wakristo wenyewe ina affect, sababu Wakristo wanakuanga na ile hali ya kuhukumiana sana. Na tunawapongeza kwa sababu kuna maneno kama ambayo mlitumia ambayo mnasema kwamba Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, yana uzito wa msamaha na kuachilia. Sijui hii wimbo mliandika kama kikundi ama ni wewe kama kiongozi ulikuja nao?
Wimbo huu, nyimbo zetu nyingi tunaketi chini na kuzikagua sote kwa pamoja. Kwa sababu kwa njia ya muziki tunasema wimbo unaweza enda mahali ambapo hata mwimbaji hatafika. Kwamba wimbo unaweza ingia hata kwenye magereza ambapo wewe mwimbaji huwezi ingia. Kwa hivyo tunapoandika nyimbo kama hizi, tunakaa chini na kuzikagua sote kwa pamoja. Tunaangalia ujumbe ulioko pale na dhidi ambapo maandiko yanasema. So tunapopanga ule ujumbe, unaimbwa kwa njia ambayo inafaa. Kwa sababu it is a choral thing. So pia tunawahusisha wanakwaya wengine katika kuleta mawazo yao na katika kuweza kuchangia ile wimbo ukaweza kuimarika. Naam.
Wow, pongezi sana kwa kile ambacho mnafanya. Na labda kando na wimbo huu Usinikumbushe, labda kuna moja ambao tumeweza kucheza hapo hewani. Kuna nyimbo ngapi ambazo mko nazo sasa hivi?
Nyimbo tulizo nazo sasa hivi ni 29. Yeah.
29.
Zingine mingi ziko YouTube na zingine bado tujaziweka pale. Naam.
Labda tuambie mtandao wenu wa YouTube mtu akitaka kuisikiliza nyimbo zenyu.
YouTube unaingia Cities Chorale, C I T I E S. Chorale ni C H O R A L E. Nakuru.
Wow.
Yeah.
Asante sana. Labda ujumbe gani, tukimalizia, ujumbe gani ungependa kuachia wasikilizaji wa MBC Radio kuhusu msamaha na kuhusu matumaini na kuhusu kuanza upya?
Kwanza niweze kuwakaribisha wote. Tuko na uzinduzi wa album ambao tumeita Usinikumbushe, ambapo wimbo huu ni mmoja ya nyimbo ambazo nyingi ambazo hatujaimba bado mbele ya watu. Tarehe 5 mwezi wa 7 pale Nakuru Boys. Tarehe 5 mwezi wa 7 itakuwa Jumamosi, Sabato, pale Nakuru Boys kuanzia asubuhi hadi jioni. Pale tunakutana ili kufanya mchango, support ministry.
Ili sisi pia tuweze kutiwa nguvu. Unakumbuka kila jambo kwa hili dunia linasongeshwa na fedha.
Yeah, sure.
Fedha ndio inasaidia mambo mengi. So tunapopata support, mtu akipata 50, 1,000, 10,000, 100,000, milioni, zote tutashukuru sana. Ili kusaidia sisi tuwafikie wengine wengi na kuambia kwamba wasife moyo. Kwamba tukaze mwendo pamoja. Na kwamba Yesu anawajali na tujali sisi wote. Na Yesu anapotubadilisha, hata kama wanadamu watakuwa na mashaka kwamba hatujabadilika, wasijaribu kutukumbusha mambo ya zamani. Ni Yesu peke yake ambaye anatushika mkono na Roho wake anatuongoza kila sehemu. Ujumbe mwingine ni kwamba vijana tujiunge katika umoja wa ku spread the gospel. Kundi hili la Cities la vijana wengi. Na kama si kwa kuungana kwa pamoja kama vijana, labda wengine wangepotea katika shughuli tofauti. Sasa vijana wawe busy, na sana sana wawe busy kumtumikia Mungu makanisani. Asante.
Asante sana Collins. Natumai tutaungana nanyi tarehe 5 mwezi Julai.
Mmekaribishwa wote, MBCI yote, team Nakuru, Nairobi, Nakuru, dunia nzima popote ambapo MBCI inafika. Nakuru Boys tarehe 5 mwezi wa 7.
Tutaweza kufika.
Usibebe lunch, chakula kipo. Beba tu noti, beba noti ya kusupport ministry hiyo.
Tutafika na Maggy Gakau.
Yeah.
Najua tutaweza kufika hiyo siku ya tarehe 5. Najua ameweza kukusikiliza, tuko naye hapa hivi. Na tumeshukuru sana kwa nafasi yako kuzungumza nasi.
Naam.
Acha kibao hiki kwa yenyu ya ambao itakuwa inachezwa mara ya kwanza hapa MBCI Radio, tukaweze kuwachezea wasikilizaji. Na tunajua kwamba wataweza kubarikiwa.
Haya, asante sana.
Asante, asante kwa kuzungumza nasi.
Mungu awabariki.
Asante.
Haya.
Historia ya kwaya ndani ya Kwaya na Ibada.
Thank you so much. Ni Collins huyo kutoka kule Kisii.
Amen.
But ni wakazi hapa Nakuru.
Kabisa.
Na tumeona kwamba ametuzungumzia kuhusiana na hiki wimbo ambao umeweza kutoa Usinikumbushe. Nadhani ni fursa mzuri tukaweze kuisikiliza.
Yes.
Tukaweze kuisikiliza ujumbe ambao ameweza kutuelezea. Ni historia ya wimbo ambao amekuwa akituelezea na mipango yao kusonga mbele.
Binadamu tuna pungufu moja, huangalia mabaya ya wenzetu, mazuri mengi hufutwa na kosa moja, hatukumbuki kamwe mazuri ya mtu, tusahau hakuna mwema. Mbele za Bwana sote tumepungukiwa, matendo yetu hayawezi tusitiri, sote twaishi kwa neema ya Bwana. Binadamu tuna pungufu moja, huangalia mabaya ya wenzetu, mazuri mengi hufutwa na kosa moja, hatukumbuki kamwe mazuri ya mtu, tusahau hakuna mwema. Mbele za Bwana sote tumepungukiwa, matendo yetu hayawezi tusitiri, sote twaishi kwa neema ya Bwana. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombe sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona, haina haja kunisema kichini chini. Unaponiona niombe sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri.
Historia ya kwaya ndani ya Kwaya na Ibada.
Usinikumbushe makosa yangu, usinikumbushe
kuwa mhalifu,
usinikumbushe pale nilikotoka. Waumini tukiwa kanisani, hadithi za wengine ni tamu midomoni. Tuwa haraka kuwasuta wengine, badala ya kuwaombea tuwatie nguvu. Nilikuwa ni muovu, usinikumbushe makosa yangu, usinikumbushe
kuwa mhalifu,
usinikumbushe pale nilikotoka. Waumini tukiwa kanisani, hadithi za wengine ni tamu midomoni. Tuwa haraka kuwasuta wengine, badala ya kuwaombea tuwatie nguvu. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona. Haina haja kunisema kichini chini, unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona. Haina haja kunisema kichini chini, unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona. Haina haja kunisema kichini chini, unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri. Usinikumbushe makosa ya zamani, nimevikwa utu upya ndani yake. Nilikuwa mdhambi, sasa nimepona. Haina haja kunisema kichini chini, unaponiona niombee sana, nisirudi kwenye tapishi la zamani. Haigharimu kujivika utu wema, mbinguni ni ya wote wenye mioyo mizuri.
Wow.
Yes.
Very powerful.
Yeah.
Anasema kwamba ukigundua mtu alikuwa na makosa au ukigundua ako na makosa, ni vyema ukaweze kumwombea.
Ukweli.
Usimuendee kichini chini.
Ama ukijua mtu wake wa kale alikuwa akifanya nini, na muona sasa ameingia kanisani, amemtumikia Mungu, na unataka kumkumbusha pahali alitoka, sio vizuri.
Si vizuri.
Yes.
I think ni kitu ambacho hawa waimbaji wameweza kutoa nyimbo nzuri kwa sababu ni kitu ambacho ukiingia kwenye makanisa mengi ni watu huwa wanachimbana sana. Na wengi wao wanakuanga ni Wakristo. Wanachimbana sana. Lakini hapa tunaambiwa kwamba maombi ni kitu mzuri. Ukaweze kumwombea mwenzako.
Mwenzako.
Ukaweze
Asirudi.